Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaendelea na mdahalo wetu hii leo Wasema na Citizen kuhusiana na demokrasia ya Afrika Mashariki, na hapa studioni Hussein Khalid ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Vocal Africa ameweza kuwasili. Lakini kabla ya kuweza kusikiza kutoka kwake, hebu tupate hii taarifa kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania ambaye hapo jana amewataka Wakenya kukoma kuingilia siasa za taifa hilo. Alizungumza akirejelea kuzuiliwa kuingia kwa wanaharakati na mawakili wa Kenya nchini humo.
Cheni yetu hii
Rais Samia kwenye matamshi makali amewataka wanaoingia taifa hilo kwa mwingilio wa siasa kukoma kile anachosema ni kuvuruga amani ya Tanzania.
kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.
Khalid, Rais Mama Samia anasema nyinyi ni watovu wa nidhamu kutoka Kenya, mnataka kuvuruga Tanzania. Hayo ndio yalikuwa malengo yenu?
Naam, asante Mashirima, na natoa risala za rambirambi kutoka kwetu viumbe watovu wa adabu kutoka kule Tanzania ambako tulikuwa siku moja mbili zilizopita. Na matamshi kama hayo ni matamshi ambayo yanafaa kupewa hadhi ya kutokuwa na mwelekeo wowote. Na tunajua kwamba mara nyingi viongozi wanapoona kwamba wananchi wanakuja pamoja, wananchi wanaungana ili kusimamia na kupinga udhalimu ambao uliopo, huwa wanajaribu kuwagawanyisha. Kwa hivyo hayo matamshi sisi tumeyachukulia ni ya kugawanya wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuonesha kwamba kuna wale na kuna hawa, kuna sisi na kuna wao. Sisi tunasema kwa sauti moja, na si Afrika Mashariki peke yake, lakini bara zima la Afrika, kwamba wakati umefika kwetu sisi, miaka nenda miaka rudi, tunagawanywa ili hali wengine wanakuja wanachukua rasilimali, wachache kati wetu ndio wanaochukua mali yote, faida yote inayotokamana na nchi ambazo tunaziendeleza. Kwa hivyo tunataka kuzungumza kwa sauti moja. Sisi kuwa pale katika nchi ya Tanzania tulikuwa tumefika pale kwa mwaliko wa mawakili na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, na tulifika pale kwa sababu tuliona kuna haja ya kuwa hapo.
Naam, naomba.